Ya, kwa ujumla ilikuwa ni mechi nzuri. Unajua ni ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa hiyo tunategemea kuona personality ya mpira wa ushindani, lakini na mchezaji mmoja mmoja akiwa committed kwa kiwango cha juu, kwa sababu mwisho wa siku ni mashindano ambayo yana faida kwa mchezaji mmoja mmoja kupata soko kuondoka hapa alipo kwenda kwenye eneo jingine, lakini pia timu zenyewe zinapata fedha endapo zina qualify kwenda hatua za juu. Lakini ilikuwa ni mechi nzuri, unaweza kuona Nigeria licha kwamba sio timu ya muda mrefu kwenye masikio ya watu na historia ya kuzaliwa kwake ni changa, ile timu 1975 haina umri sawa na Simba. Simba ni wazee kwa hiyo timu, lakini bado unaweza kuona kiwango cha Nigeria kama nchi kimeonekana kupitia kwenye timu ya Plateau. Walikuwa na footwork nzuri, tunaita footwork transmission, lakini wanacheza collect, wanacheza pamoja, wana nidhamu, wana fiziki nzuri na wanaonekana kucheza kwa kujituma na kwa kujitambua. Kubwa ambalo lilikuwa linaonekana kuwasaidia ni wepesi sana. Wakipoteza mpira wanajua wafanye nini haraka iwezekanavyo ili waweze kurudi mchezoni. Kubwa ni kupokonya mpira na kuanza kucheza. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba walicheza more defensively, yani kwa kujilinda zaidi. Walikuwa wanashambulia kwa akili. Kwa hiyo idadi ya washambuliaji ilikuwa ni ndogo dhidi ya walinzi wengi wa Simba, tunaita numerical superiority. Sasa ikishakuwa vile, manake ni kwamba idadi ya walinzi watakuwa na faida, badala ya kuondoa ile mipira under pressure, wanaondoa ile mipira wakiwa wamelala. Tunaweza kuona Nyoni muda wote amecheza kwa utulivu, Pascal Sijoa muda wote amecheza kwa utulivu, na bahati mbaya wale mfumo wao wa kucheza sio wa mipira mirefu, wanacheza ground football muda mwingi kwa sababu ya kujiamini kwenye uwezo wa kumiliki mpira. Lakini kwa ujumla ilikuwa ni pambano moja zuri ambalo hata hiyo draw mimi sikushangaa. Bahati nzuri Simba alishinda kule ugenini, otherwise nafikiri mambo ingekuwa ni magumu sana.
Mwalimu, nazungumzia ile hesabu ya John Bocco.
Haikuwa mbaya, only that kama mwalimu amemtoa kwa sababu alikuwa amechoka, nadhani alishachelewa. Lakini kama alitaka ku maintain pace ya mchezo na wakati ule ametolewa, wakati Simba ilikuwa inashambulia muda mwingi wakiwa kwenye eneo lao la mwisho la kushambulia, nadhani kumuingiza Meddie Kagere kwa muda ule it wasn't fair. Labda kama ingekuwa Boka ameumia dakika zile unaweza kusema unafanya sababu, lakini mpira umekwisha, mnamshambulia, kitu ambacho kimemfanya ameingia Kagere, nafikiri hakugusa na mpira, ilikuwa imebaki dakika 2. Kwa hiyo nadhani kuna kitu alikuwa anakilenga, lakini technically kwa mtazamo wangu mimi nadhani ilikuwa sio mahali sahihi sana kwa mtu kama Meddie Kagere ambaye tunajua ni goal getter mzuri, na unaona mechi ni ngumu kama ile, alitakiwa at least aingie mapema kuifanya ile timu isiweze kuwa na maarifa mengine zaidi ya kupanda kwenda kushambulia, ili waendelee kubaki kule kwa kujua Kagere anakimbia, lakini ni mchezaji anayetumia nguvu. Lakini all in all, inawezekana mwalimu Seven alikuwa na lengo lake jingine, lakini mimi nasema kiufundi kwa dakika ile imebaki moja, unafanyia sub mchezaji ambaye ni striker mzuri kama yule, fighter mzuri, nafikiri kwangu mimi sidhani kama ilikuwa ni sahihi sana.
Mwalimu, mchezo unaofuata Simba dhidi ya Platinum, kwa kikosi hichi ambacho kimecheza leo dhidi ya Plateau United, unadhani wanaweza kupata matokeo mazuri?
Unaweza kupata matokeo mazuri, lakini lazima ukubali siku zote mpira unahitaji maboresho na marekebisho. Simba licha ya kucheza vizuri, lakini kuna wakati ambapo hawahitaji kucheza mpira ule ambao mimi nimekuwa nikizungumza mara nyingi sana, yani kucheza pasi nyingi ambazo hazina sababu. Leo kumeingia ugonjwa ambao nimeuona ambao nafikiri unaweza kuwa ni gharama kubwa, ingawa majukwaa na makofi yanakuwa mengi, lakini mwisho wa siku timu inatakiwa ijiulize tumefaidika na nini. Kuna mipira alikuwa na drive anajaribu kupunguza sana Rui, ana uwezo ule, anapunguza watu watano, wanne, sita, saba, lakini move zote alizofanya hakuna mpira ambao ulikwenda kuishia kwenye shambulizi. Akaingia Bernard Morrison akataka kuiga kitu kile kile, akawa anaishia tu kudondoka, inakuwa ni foul, lakini ambazo hazikuwa na faida. Kwa hiyo kuna mahali ambapo distance kibaki ndogo, mnakwenda kwenye penalty box kwenye final third, hamhitaji kucheza ule mpira wa kukokota. Kuna mazingira, kuna beki unaweza ukadrive mpira ukijua ni wazito na wana uwezo kukimbia, lakini kuna mazingira timu kama ile Plateau ina walinzi wakakamavu wepesi na wana react haraka, wanahitaji kucheza 1-2 ama give and go, iwe rahisi sana kuingia kwenye penalty box na bila kufanya offside. Kwa hiyo nafikiri wanahitaji kuondoa ubinafsi, wacheze zaidi kitimu, wacheze more collectively kuliko kufikiria kila mmoja kuonyesha uwezo wake binafsi.
Cha mwisho labda mwalimu, tactically kulikuwa kuna umuhimu gani wa kocha Sven kuendelea kumkumbatia Hassan Dilunga pamoja na Mzamiru ambao walikuwa wanaonekana wanapoteza mipira, walikuwa hawako vizuri kimbinu? Kwa nini mwalimu aliendelea kukumbatia? Kuna sababu zipi ambazo uliziona kwa utaalamu wako zilimfanya mwalimu aendelee kuwakumbatia uwanjani?
Ya, kuna vitu vingine unaweza usimsemee mtu au usiongele nafsi ya mtu. Unajua kuna mwalimu kumpenda mtu staili yake ya kucheza. Mzamiru ni mvumilivu, ni mgumu. Dilunga of course ametoka muda sahihi kwa sababu alikuwa anakimbia sana. Na silaha kubwa ya Simba ni kwenye flanks, wana watu wanaokimbia. Na wanapokimbia Dilunga ana siri moja kubwa ama faida moja kubwa. Ya akikimbia anakwenda moja kwa moja golini.
Tofauti na Bernard Morrison ambaye ana change direction either kulia ama kushoto, anapunguza umbali wa kwenda golini na wakati mwingine anapa nafasi mabeki kujipanga. Dilunga yeye anakwenda moja kwa moja, anacheza direct football. Kwa hiyo alipomtoa Dilunga alikuwa na nia njema ya kumaintain pace, lakini bahati mbaya style ya kucheza Bernard Morrison haifanani na style ya kucheza ya Dilunga. Ni watu wawili ambao natakiwa waasesi sana ili uweze kujua kila mmoja ana faida gani. Lakini Mzamiru Yassin nafikiri alikuwa amemwacha makusudi kwa sababu ya kukaba. Ile timu bado ilikuwa inapanda sana. Kwa alimweka kwa sababu ya uwezo mzuri wa kufanya marking. Otherwise angeweza kuwa amemtoa mapema, alionekana pasi zinapotea. Lakini bado sifa ya kukaba ilikuwa iko pale pale, na alikuwa pande sana juu, alikuwa anabaki eneo la katikati ili kumsaidia Jonas Mkude. Kwa alikuwa kama double central defensive midfielder ili kusudi walinzi wao wa mwisho wasipate tabu sana ya kusogelewa kirahisi na wachezaji wa Plateau.
Mwalimu, swali la mwisho tupate kupumzika. Simba mwaka juzi ilifika hatua ya robo finali na inaonekana ilikuwa nzuri pia kwa uwezo. Mwaka jana raundi ya awali. Ya mwaka huu kwa ulivyoona mechi ya kwanza ya raundi ya awali dhidi ya Plateau, tutaweza kuiona ikafikia target yao ambao wanasema target yao kufika nusu finali?
Sijafikiria hivyo sana binafsi yangu mimi, kwa sababu kuna qualities sizioni. Moja ni hiyo kwamba kuna mahali ambapo unatakiwa kuwa very aggressive, uwe rough ili uweze kumfanya adui alazimike kufanya makosa. Kama utakumbuka kuna wakati ambapo Plateau alionekana kucheza kwa mbinu sana, kuwa bora zaidi kwa sababu wanachukua mipira alafu wanakwenda haraka haraka. Lakini Simba wanachukua mipira lakini hawana pace hiyo, hawaendi haraka kwenda kwenye final, kuvuka ule mstari wa katikati option line kwenda kushambulia. Sasa sijui atakuwa na mbinu gani ya kutrain watu wale wale wakaja na philosophy tofauti na jinsi ambavyo anaona. Lakini pia kuna swala la mwalimu pia nafikiri taste yake ni kuona timu inakaa na mpira muda mrefu sana, lakini mpira ni dakika 90. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa kutumia nafasi ambayo adui anaitengeneza, unajitengenezea wewe nafasi ili uweze kupata mwanya wa kuingia. Kwa hiyo nafikiri wanaweza kaenda, lakini jicho la kiufundi litakuwa lina determine hayo malengo yao kwenda nusu finali ili yaweze kutimia. Lakini otherwise kama watakuwa hawachezi kwa focus ya kucheza nusu finali, ambayo kumbuka kule wanaweza kuja watu wa shoka huko, watu wagumu, matimu kama Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, TP Mazembe na kadhalika. Kwa hiyo ukija na mpira ambao labda ni ule ule ubadilike haraka, nafikiri tunaweza kujikuta kwenye zamu. Lakini lengo libaki kama lengo. Kinachotaka kudetermine sasa training kwenda kwenye malengo hayo inafanana na hawa wachezaji waliopo.
Endelea kucheza hivi unaweza kufika hata hatua ya makundi.
Hatua makundi na hofia hao Platinums kwa sababu naona ni kama vile wako more solid. Nimejaribu kuona clips zao kidogo, wanaonekana kucheza mawako mtebwe. Hawana mpira wa kuburudisha sana, isipokuwa na mpira wa kukimbia mno. Yaani sio mpira kama wa Kiingereza hivi. Wao wanacholenga ni matokeo. Sasa katika hali ya kawaida kama Simba hawatabadilisha mindset, kuna wakati Simba anacheza kitimu, lakini kuna wakati Simba anaonekana kucheza mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo lazima wakubali kuadapt moja ya systems ambazo zawasaidia waonekane kuwa na nguvu timu nzima, rather than kuwa na wachezaji ambao wanacheza kwa vipindi, lakini wakati mwingine leo unaweza kumuona Chama, sio Chama yule. Anajaribu sana kucheza, lakini hao walimjua, kwa akawa amejaribu kumbana na kukuwa na plani nyingine zaidi ya Chama kuendelea kupewa mipira na anakabwa anapiga back pass. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba kuna kazi ya kufanya. Mwalimu kama anataka kwenda kwenye hiyo hatua anayoitaka, lazima afanye kazi ya ziada kucheza mpira wa nguvu zaidi tofauti na jinsi ambavyo tunauona. Footwork transmission ya Simba hakuna shida, lakini shida nafikiri inaweza kaja kwenye matumizi ya energy kwenda kuingia kwenye nafasi wakiwa wanakimbia.